Utapewa kura tatu. Kura ya kwanza ya rais, kura ya pili ya mbunge, kura ya tatu ya diwani. Sasa rais, sisi Chama cha Mapinduzi tumemsimamisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Kuna vyama vingine vimesimamisha wagombea wao. Mimi sina maneno nao kwa sababu wote wasindikizaji. Yuko mmoja mwenye shughuli yake anaitwa Samia. Na ukimwona mtu mwenye akili timamu hawezi kuhangaika na photocopy wakati original ipo, si ndio eh? Original moja Samia kwenye kura hizi. Alafu kuna photocopy sijui wako 18 sijui ngapi. Hao mimi sishughuliki nao kwa sababu hawanihusu. Hawafiki popote, hawanihusu. Wakipata kura 500 tashangaa. Kwa hiyo sihangaiki nao hao. Kwa nini Samia? Mama huyu kwanza urais anaomalizia ameupata kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Mimi nilikuwepo 2015. Tulimteua kuwa mgombea mwenza. Na mgombea mwenza kwa kawaida unakuwa makamu wa rais. Rais akimaliza muda wake unaondoka na wewe unaenda kupumzika. Mama akajiandaa kuwa msaidizi wa ndugu Magufuli. Wameenda pamoja na ilani yao ya uchaguzi ilikuwa inasema hapa kazi tu, yeye na mwenzake. Tukawapigia debe, wakachaguliwa kwa miaka 5 ya kwanza wakafanya kazi vizuri. Tukawapa miaka 5 ya pili. Kudra za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akaamua kumchukua mwenzake. Katiba yetu inasema rais akiondoka makamu wake anachukua nafasi. Hakujiandaa, hakufikiri, ameamka, anaambiwa mwenzako kaondoka. Anaambiwa mama, unaapa utakuwa rais. Akaapa kuwa rais wa nchi yetu. Hayo mazingira hayakuwa sawa. Kwa nini? Umetokea msiba. Nchi nyingi ikitokea namna hiyo zinavurugika, wanasambaratika, wanagombana. Mama akasema niko tayari kwa kazi. Akaingia kwenye historia ya kuwa rais wa kwanza mwanamke kwa Tanzania. Na mwanzoni kulikuwa na mashaka hivi, watu walisema hey, mama ataweza, mama ataweza. Toka 2021 mpaka leo amethibitisha wanawake wa Tanzania wanaweza kufanya mambo. Wanawake wa Tanzania amefanya vizuri kuliko wanaume. Mimi nimekuwepo kwenye uongozi wa nchi kwa miaka. Huyu mama kafanya makubwa ajabu, dunia inashangaa, wanajiuliza amewezaje. La kwanza akatufariji wa Tanzania, mmefiwa na rais, lakini amkeni, msiendelee kunungunika. Anasema kazi iendelee. Na aliposema alimaanisha miradi yote aliyoiacha mwenzake yote inakwenda sawa sawa, na inakwenda kuliko alivyokuwa anakwenda nayo mwenzake. Na nitataja machache hapa, niseme nisiseme. Lakini la kwanza, wakina mama wanaweza. Na kama tulimjaribu miaka 4, hatuna sababu ya kumnyima miaka mingine 5. Amethibitisha anaweza. Nimesimama hapa kuwashawishi tarehe 29 mkampigie kura. Na hasa kina mama, mama mwenzenu, nendeni mkajaze kura ili tuthibitishe tuna furaha na miaka yake 4 aliyofanya kazi.